Mpenzi mtazamaji wa Moses Ufumbuzi wa Matukio, leo tuko katika mtaa fulani hivi wa Majengo ambako kuna tukio limetokea ambapo watoto wamekuwa wakitupwa katika mitaa. Inasemekana kwamba katika mtaa huu wa Majengo tumepokea taarifa kuna mtoto ametupwa. Tuko na watu wengi kama unavyoona hili tukio watu wengi wamejaa. Tutaenda kumhoji kila moja moja, tuende tukajue ni kitu gani ambacho hasa kimetokea katika mtaa huu wa Majengo. Kameramani, unaweza ukamulika mama ambaye ameweza kufanya hili tukio la ajabu kabisa mtaa wa Majengo, ili tuende tukawafumbue watazamaji ni kitu gani kimeweza kutokea. Kama unavyomuona huyo mama ndio ameweza kumtupa mtoto wake, na sijui kwa sababu gani ameweza kumtupa huyu mtoto. Kwanza kabla hatujamhoji huyu mama, twende tukaulize watu ni jinsi gani hili tukio wameliona na wanashauri nini. Kameramani, naomba usogee huku. Twende tukamhoji mama mmoja huyu hapa. Mama, habari yako?
Salama.
Unaweza kuongeza sauti kidogo ili watazamaji waweze kusikia. Habari yako?
Salama.
Jinsi ya inavyotokea kwamba watu wanakuwa wanatupa watoto. Mfano kama unavyoona mama ametupa mtoto wake, unaliongeleaje hilo?
Mimi naliongea tu hadi wamama watunze watoto wao, maana wanakosea sana. Kila Mwenyezi Mungu anamkosea wanapotupa watoto.
Ndio. Mtazamaji, kama ulivyosikia, anasema kwamba wakina mama watunze watoto wao, kwamba wanamkosea sana Mwenyezi Mungu kwa wanatupa watoto wao. Jambo la mwisho mama, ambalo unaweza ukaliongea?
Jambo la mwisho, huyu mama aliyetupa mtoto anaweza akachukuliwa hatua. Kwa nini akatupa mtoto?
Sawa sawa. Jambo la mwisho alilosema huyu mama achukuliwe hatua, kwa nini ametupa mtoto. Bado kuna watu wengi ambao tunaweza tukawahoji. Tuko na mama mwingine hapa ambaye anaweza akaongea mawili matatu kuhusiana na hili tukio. Mama, habari yako?
Salama.
Jinsi ambavyo mama, habari yako?
Salama.
Unaongeleaje jinsi ili tukio la kutupa mtoto ambavyo limetokea katika mtaa huu?
Kwa kweli nasikitisha sana. Inatakiwa wakina mama tuwe makini na watoto wetu, maana na wababa wengine wanachangia, japo labda amekataliwa na baba yake huyo mtoto, ndio maana mama kachukua jukumu la kuwa hivi.
Kwani nyie mmeshaongea naye hasa jinsi mlivyomkuta ametupa huyo mtoto? Mmeongea naye akamwambia nini?
Sisi hatujaongea naye.
Hamjaongea naye. Kwa hiyo mnaturuhusu tuongee naye sisi kama watu wa Moses Ufumbuzi?
Ndio.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, kama unavyotukia, kama unavyoona kabisa tukio ni kubwa mahali hapa mkoani Geita, mtaa wa Majengo. Tuko na watu wengi ambao tunaweza tukaendelea kuwahoji. Twende tukamhoji mwingine, baba mmoja huyu hapa ambaye anaweza akatuambia mawili matatu ni kitu gani kimetokea katika mtaa huu wa Majengo. Kaka, habari yako?
Salama, habari za leo.
Safi kabisa. Kama unavyoona mama huyu ametupa mtoto wake, unaliongeleaje hilo tukio?
Kwa kifupi mimi ndio nafika na ndio nilikuwa nazidi kuuliza mwenzangu hapa kulikoni, akiwa ananiambia kama unavyoniambia ametupa mtoto. Kwa kweli swala la kutupa mtoto sijajua nini kilichomsibu huyu mama, labda hawezi jua changamoto za malezi, labda mwenzake ameshinda kuonyesha ushirikiano katika malezi, akaamua kuchukua hili jukumu, lakini hili jukumu sio sahihi. Mtoto anapokuwa amezaliwa sio mtoto wa kwako peke yako. Jamii zipo, vituo vya kulea watoto vipo, unaweza ukapeleka popote pale mtoto akalelewa kama amekushinda kabisa.
Sawa sawa, huo ndio ushauri unaotoa.
Ndio.
Basi Mungu akubariki sana.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, watu wanashauri kama umeshindwa kumlea mtoto wako, ewe dada au wewe mama, watu wanashauri upeleke katika vituo vya kulelea watoto yatima. Twende tukamhoje mtu wa mwisho ili aweze kutupa mawili matatu, afu baadaye tutaenda kumhoji mama mwenyewe ni kitu gani anaweza akatuambia. Dada, habari yako? Unaliongeleaje juu ya huyu mama kuweza kumtupa mtoto wake?
Yaani swala mpaka mimi mwenyewe naogopa aisee. Yaani sijui ujasiri gani aliyopata mpaka kumtupa mtoto. Yaani kiukweli amefanya kitu cha ajabu sana sana, yaani mpaka anaogopesha.
Sawa sawa. Unaiambiaje jamii juu ya matukio kama haya?
Yaani takiwa achukuliwe hatua kali sana.
Achukuliwe hatua.
Ndio.
Basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia inaposemekana kwamba unapotupa mtoto, ewe mama, ewe dada, uchukuliwe hatua. Twende tukamhoji sasa dada mwenyewe tumsikie ni kitu gani kimeweza kumkuta mpaka ameweza kumtupa mtoto wake. Dada, habari yako?
Salama.
Ni jambo gani lililoweza kukukuta mpaka ukaweza kumtupa mtoto wako?
Nimeamua kumtupa kwa sababu ya maisha magumu.
Ongeza sauti watu wasikie, ongeza sauti, ongea kwa sauti. Naona una damdamu, ni kitu gani kimetokea?
Walivyoniona watu walianza kunipiga, ndio maana niko na damu kwa uso.
Ndio maana uko na damu kwa uso. Kwa hiyo watu wamekupiga.
Yeah.
Basi pole sana, iambie jamii sasa ni jambo gani ambalo limekukuta mpaka ukaweza kumtupa mtoto.
Nimemtupa mtoto kwa sababu ya maisha magumu.
Maisha yako ni magumu, na unaweza ukatuambia babake na mtoto yuko wapi?
Babake mtoto alimtelekeza.
Babake na mtoto alimtelekeza lini?
Sasa mtoto ako na miezi 6, tangia hizo miezi zote bado hajaja hata kumuona.
Mtoto yuko na miezi 6 na unaongeaga naye kwenye simu.
Hapana.
Kwa hiyo kifupi alishakutelekeza.
Yeah.
Kwa hiyo wewe umeona jinsi ya kumtupa mtoto au kumweka mahali hapa, ulikuwa na malengo gani?
Nilikuwa na malengo ya kwamba mtu hata atakayekuja kumuona angemchukua na kumsaidia.
Angemchukua na kumsaidia.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ungekuwa umeweza kumpoteza mwanao, au ulikuwa na malengo ya kuonana naye mbeleni,
Mbeleni tungeonana.
lakini ndio ulikuwa umeshasahau.
Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji, mimi kama Moses ufumbuzi wa matukio nitaendelea kukufumbulia vitu ambavyo vimejificha katika jamii. Kama unavyoshuhudia hili tukio limetokea mkoani Geita, mtaa wa Majengo Mapya. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube, andika Moses Mulika Jamii ili uweze kupata matukio yetu kila siku. Kwa leo ningependa tuishie hapa, tuonane tena katika vipindi vijacho. Nikutakie mchana mwema.